Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Wa'lamu anna alhasada da'un khabithun wa dhanbun 'azim. Najueni kuwa hasadi, yani wivu wa kijicho, ni maradhi mabaya na ni dhambi kubwa. Wa sifatun min sifati shayatin, na ni sifa miongoni mwa sifa za mashaitan. Wa sababun fil fitani wal adawa, na ni sababu ya fitna na uadui. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah mtukufu, am yahsaduna an-nas ala ma atahum Allah min fadlihi, au wanahusudu watu kwa yale ambayo Allah amewapa kwa fadhila zake. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, iyakum wal hasada, jiepusheni na hasad, fa innal hasada yakulu alhasanati, kwani hasadi hula mema, kama taakulu an-naru al-hataba, kama vile unavyokula moto kuni. Washahu wa huwa albukhlu wa hubbu almal, na choyo nacho ni ubakhili na kupenda mali. Sifatun dhamima, ni sifa mbaya. Ahlakat man kana qablana, iliwaangamiza wale ambao waliokuwa kabla yetu. Wafarraqat baina alahibba, na ikatofautisha baina ya wapendanao. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah mtukufu, waman yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun, na atakayezuiliwa na uchoyo wa nafsi yake hao ndio waliofanikiwa. Ayuha almuslimun, enyi Waislam, tazakkaw min alhasadi washuhi, jisafisheni dhidi ya hasadi na choyo. Wanaqu qulubakum, na takaseni nyoyo zenu. Fa inna ad-dina naqa'un wa iman, hakika dini ni usafi na ni iman. Fakunu kama amarakum Allah, basi kuweni kama vile Allah alivyoamrisheni. Tuhibbuna li ikhwanikum, wapendeleeni ndugu zenu, ma tuhibbuna li anfusikum, vile ambavyo mnavyopendelea katika nafsi zenu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yu'minu ahadukum, hatakuwa mkamilifu wa imani mmoja wenu, hatta yuhibba li akhihi, mpaka ampendelee ndugu yake, ma yuhibbu li nafsihi, kile ambacho anachokipendelea katika nafsi yake. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.